Lakini hakadha vile vile, wacha nizungumze na mkongwe wa Nashid Afrika Mashariki, anafahamika zaidi kwa jina la Sheikh Yusuf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Yusuf, leo naweza kusema ndio imekuwa mara ya kwanza kuona unadondosha katika nashid. Hebu tuhadithie na sisi kwamba kipi kilichokuwepo katika moyo wa Sheikh Yusuf wakati ule.
Wallahi mimi ni binadamu na moyo wangu kidogo hafifu, na maana yale maneno yalikuwa ni kama yanaendeleza ile nashidi yangu ya mwanangu mwanangu, ndio namwambia nakukumbusha mwanangu yote ulioniahidi, na alioniahidi ni kwamba hatoimba tena akiwa na umri ule tena. Sasa nilishikwa na ile kama yoyote inavyoshikwa unapomuaga mtu. Wataalamu wanasema hakuna lahdha, yani lahdha niseme nini, hakuna wakati mgumu kama wakati wa kuagana. Siku mshanifahamu. Sasa ni kama tuagana kwamba hatakuwa tena kwenye nafasi hii ya kujitokeza na kuweza kuimba tena na yeye. Na zaidi zaidi nilitamani kwamba ile maneno yangu ayakumbuke. Basi binadamu nikajipata tu nasikia moyo unalia zaidi yani.
Pole sana kwa hili na pole. Yusuf, labda turudi nyuma kidogo katika masala haya ya nashid, na hususan kwa watoto wa kike kama hawa ambao tayari wakifika umri fulani inabidi wasiendelee tena katika masala ya nashid kwa kutokana na misingi ya kisheria. Lakini vipi sasa tunawaandalia, kwa sababu naamini upo msemo wako mmoja, walillahi alhamdu, unaendelea kuishi katika maisha yangu, unaosema kwamba tunatakiwa kusilimisha vitu, sio kukufurisha kila kitu. Sijui kama unakumbuka vizuri. Uliwahi kuzungumzia kuhusiana na masala hayo, kusema manake tutoke kule Waislamu wa leo, tutoke kule kusema kwamba kila kitu hiki haram haram tukaviwacha vyote, manake hii jamii tutakayoiwacha inaweza kuvikosa vile, kama ulivyosema leo kwamba huyo anaipinga nashid anasikiliza vingine baada ya nashid. Hao vijana sasa baada ya kutoka katika nashid kwa kutokana na umri wao na kwamba ni watoto wa kike, tushawaza labda kitu gani kingine cha kufanya?
Tayeb, nafikiri kama nitakuwa nimefahamika ni kuacha kwao, si kuacha nashid kwa ujumla, ni kuacha kurekod labda sauti zao zikawa zitasikika katika social media, ma YouTube na nini, zibaki zile za zamani tu, au labda kusimama kwenye hadhara ya watu wakiwa wanaume. Lakini kuendelea wanaweza wakaendelea, kwa sababu mwanamke aruhusiwa kutoa nashid mbele za wanawake wenzake. Maharusi hayeshi, furaha hazishi. Kwa hiyo mbele za wanawake wenzao anaweza kuendeleza ile fani yake na akawa yuimba maharusini, mahi mushkila.
Lakini hili haliwezi kusababisha labda kuona kwamba wanaweza kurudi tena katika masala mengine upande mwingine ambao utakuwa una mushkil kidogo.
La, wallahi inategemea malezi aliyopata yule mtoto, na sisi hatuwezi kuzuia kila kitu kisibadilike. Hata sisi vijana tunaotoa nashid na hatuwezi kusema hawa walioko sasa hivi tuna dhamana nao, na hata mimi siwezi kujidhamini nafsi yangu, ni binadamu. Lakini yani matarajio ni mazuri kwamba wale ambao tumeweza kumlea kwa miaka yote hiyo minne na akaweza kuacha na akakubali, basi hatutarajii kwamba kule atakapobaki kwa wanawake wenzake kwamba anaweza akatoka labda sasa kisha akayafanya yale ambayo ndio matarajio. Ikiwa itabaki ni kwa wanawake peke yake, ni kwamba sisi tulipomtoa huku ni kukimbia hayo social media. Sasa itakuwa hakuna faida kuwa ameacha huku alafu kwa wanawake yachukuliwa vile vile na kupostiwa. Kwa hiyo itabidi kwa wanawake, na alhamdulillah siku hizi ziko harusi za wanawake, moja katika masharti yao wanaoingia wote wanapokonywa simu ili kusudi kuhifadhi heshima na ihtiramu na heshima ya wale ambao wenye harusi yani. Na hayo ndio tuliokusudia zaidi.
Tunakusudia bila shaka.
Naam.
Sheikh Yusuf, sijui matusi yamekuwa mengi kwako. Kuna baadhi ya mada ukizungumza, hususan kama mada ya leo uliowasilisha, na jana pia wakati upo Radio Nur nakumbuka uliulizwa swali ukasema, ukaambiwa umehimili sana katika nashidi kuliko katika mawaidha. Ni kwamba matusi yamekuwa wengi, watu hawajafahamu, au la kuna umekuwa ukizungumzia, utakaposimama kuzungumzia kuhusiana na swala hili huwa unalizungumza kwa hisia sana.
Siku zote unapokuwa na jambo lako huwa tamani ufahamike, lakini sio wote wanaweza kufahamu. Na wakati mwingine kuzungumza kwa hisia ni kutaka kujaribu ili watu wakufahamu. Pengine sio wale ambao hawataki kukufahamu, kwa wale wanaotaka kukufahamu. Sasa unazungumza kwa hisia ili aweze mtu kuyafahamu yale mambo. Na mimi siiti mazungumzo yako huwa ni matusi kwa kweli, siiti kwamba ni hivyo.
Lakini naweza kusema ni fikra tofauti na hii yangu. Kwa hivyo mimi ni wajibu wangu kueleza na kuweza kukinaisha na kuwafahamisha watu, na ndio pale nikasema kwamba sisi ule uamuzi wao yani huwa hatuna dhiki sisi na wao, kama kila mmoja atabaki na lile lake, lakini tabu huja wakati sisi tuheshimu rai yako, wewe usiheshimu rai yetu, kwa sababu hili jambo wako wanaolikubali, ushafahamu, na sisi tuwaona ni katika mambo ambayo yanaleta badili njema katika mujtama. Kwa hivyo si masala kwamba manake natusiwa matusi yamezidi na la, la abadan, lakini ni kwa sababu nataka kufahamisha. Yani kila ninapopata fursa ikiwa lile nililohudhuria au nilolizungumzia manake laendana na pale mahali nilipo, basi huwa nataka nifafanue pia ili watu wapate kufahamu kwa mifano mbalimbali yani.
Nikushukuru sana Sheikh Yusuf.
Asante sana, shukrani.
Nikutakia kila la kheri inshallah. Inshallah. Na mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, tulikuwa naye ni Sheikh Yusuf Abdi bila shaka, na tumeweza kusikia mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na vile ambavyo tulikuwa tunajiuliza. Bila shaka mimi nasema kwamba sina la ziada. Nikushukuru sana ambaye tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo hadi tamati. Mimi kwa jina naitwa Ridhwani Sharif kutoka Riyadh TV Online ZNZ. Wa ila huna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.